Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, umoja wa wanawake wapambanaji wanaojulikana kama Kupambana Group kutoka halmashauri ya mji wa Korogwe hapa mkoani Tanga wametembelea kitengo cha watoto wenye mahitaji maalum kilichopo shule ya msingi Gereza iliyopo halmashauri ya Korogwe vijijini na kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuzungumza na watoto hao, kuwatia moyo na kuwapa zawadi mbalimbali walizokwenda nazo. Akizungumza wakati wa kutoa neno la shukurani kwa wanawake hao wa Kupambana Group, mmoja wa wazazi ambaye mtoto wake anapata huduma katika kitengo hicho maalum amekishukuru kikundi cha wakina mama hao, huku watoto hao wenye mahitaji maalum wakishindwa kuficha hisia zao kwa furaha na kuamua kutoa neno la shukurani kwa wakina mama hao wapambanaji.
Mimi naitwa Mwantumu Amiri Mbaruku, nipo hapo Kiloza. Mimi ni mlezi wa watoto hawa. Sasa mimi natoa shukurani, niko kwenye upande wa mwalimu mkuu kwa kweli, na mimi nimewakilisha wenzangu. Nimeona kwamba japo tumeambiwa kwamba wageni wanakuja, lakini nikaona kwamba kusiwe na mzazi hata mmoja au mlezi, itakuwa hata walimu tutawatia aibu kutokana kwamba labda ni ukosefu wa shukurani. Lakini sasa tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Majina naitwa Grace Abel, nakushukuru sana Kupambana kuletea zawadi. Mungu abariki sana.
Kwa majina naitwa Sulemani Kabaani Kimata. Karibuni shule ya Gereza. Asante kwa toa zawadi. Mungu awabariki, alafu uje kuwaletea zawadi.
Akizungumza na Amashi TV, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Gereza ameshukuru kikundi cha wakina mama hao kwa zawadi walizoleta kwa watoto hao na kueleza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika kitengo hicho cha watoto wenye mahitaji maalum, huku baadhi ya walimu wanaofundisha katika kitengo hicho cha watoto wenye mahitaji maalum wakiwa na haya ya kusema.
Mimi kwa majina naitwa Fanuel Eliamini Kiavia, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Gereza, shule ambayo ina kitengo cha elimu maalum. Katika kitengo chetu cha elimu maalum tuna jumla ya wanafunzi 40, wanafunzi 25 ni wa kiume, ni wavulana na 15 ni wasichana. Katika watoto wetu hawa 40 wapo wa mahitaji tofauti tofauti. Tunao wanafunzi wenye ulemavu wa akili, tunao wanafunzi wa viungo, tunao wanafunzi wenye changamoto za usikivu na usonji. Lakini yapo mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika. Kwa mfano, tunalo bweni hapo ambalo ni 2 in 1, yani lina upande wa wasichana na upande wa wavulana, lakini upande mmoja umeshafanyiwa usafi, umepaki upande mmoja kufanyiwa usafi. Lakini bweni hilo lina uhitaji wa vitanda, kwa sababu ile bweni lote kwa upande wa wasichana na wavulana lina uwezo wa kubeba wanafunzi 80. Kwa hiyo pale tuna uhitaji wa vitanda 40. Kwa hiyo ili bweni likifanikiwa kumaliza usafi sehemu zote, tukapata vitanda 40 vya dabodeka, tuna uwezo sasa wa kuafodi wanafunzi kuweza kuishi humo ndani. Kwa hiyo sasa tukivipata hivyo, tunaweza kupata wanafunzi mbalimbali walioko mbali ya hapa, kwa maana ya gereza na nje ya gereza, ambao wataweza kuishi kwenye bweni hilo humo humo ndani. Na wapo watu wengi ambao wanahitaji kufika hapa ili walete watoto wao, lakini kwa sababu bweni hili halitumiki, kwa sababu halijakamilika, basi tunashindwa kuafodi kuwalaza hapo. Kwa hiyo rai yetu tunaomba kama kuna ambao wataweza kutusapoti, watusapoti ili bweni hilo liishe, lakini pia tupate vitanda kwa ajili ya kulaza watoto hao. Lakini pia nisisahau kikundi hiki cha Kupambana. Kwa kweli kibinafsi nawashukuru sana. Wamefika leo hii hapa, wamewapongeza watoto hawa, wamewapa masufuria, madaftari, sabuni. Aise, kazi kubwa sana mmefanya kwa kweli. Mwenyezi Mungu awabariki mno, kwa sababu hapa tuna uhakika kwamba watoto hawa watakula, kwa sababu masufuria yamefika, daftari zipo, wanafunzi watasoma. Kwa hiyo tutapata wanafunzi wazuri zaidi katika masomo, watafua, watakuja ni wasafi. Sisi hatuna cha kusema jamani, asanteni.
Mimi majina yangu naitwa Mwalimu George Clement Dafa. Ni mwalimu wa elimu maalum, lakini ndio mkuu wa kitengo cha elimu maalum shule ya msingi Gereza. Mimi nipende sana kuwashukuru hiki kikundi cha Kupambana ambao wameona katika halmashauri yote hii tuna vitengo vingi visivyopungua 4, lakini wakaona watujie sisi wa gereza. Tunashukuru kwa zawadi nzuri wametuletea, tumeziona na hata watoto wetu wamefurahi. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awazidishie. Lakini pia pamoja na hayo, hata watoto wetu pia wamefurahi, mmewaona hapa, kwa sababu pia wanapenda wageni. Kwa hiyo karibuni tena siku nyingine, mkiona mna haja ya kuja kuwaona mje muwaone, hata kuwasalimia tu watafurahi, wakiona wageni wanafurahi.
Jina langu ni Mwalimu Grace Masha, shule ya msingi Gereza, kitengo cha elimu maalum. Nafundisha HI, yani wenye shida ya kusikia. Ninaloweza kusema hapa ni washukuru kikundi cha Kupambana Group kwa kufika mahali hapa kwa zawadi ambazo wamewaletea watoto. Kwetu ni jambo kubwa sana, kwa sababu ni sehemu ya kuonyesha upendo kwa hawa watoto, na sehemu ya kuonyesha upendo, unapoonyesha watoto upendo nao unawatia moyo, unawapa ile thamani, na wao wanajiona kwamba ni sawa na wengine, ambalo ni jambo la muhimu sana. Na jambo la pili ninaloweza kusema kwamba disability is not inability kwa jamii, kwamba waone hawa watoto wanaweza. Ulemavu haukufanyi uone kwamba huwezi. Kuna sehemu ya maisha ambayo hata mwenye ulemavu anaweza akamudu akafanana na mwingine.
Awali akizungumza na watoto hao wenye mahitaji maalum, mwenyekiti wa kikundi hicho cha wanawake wapambanaji cha Kupambana Group amewatia moyo watoto hao na kuwasihi wafanye bidii katika kila kitu wanachofundishwa, huku katibu wa kikundi hicho cha Kupambana Group akiwasihi wazazi kuacha kuwaficha watoto hao wenye mahitaji maalum majumbani, badala yake wawalete katika vituo kama hivyo ili waweze kuinuliwa kimaisha.
Kama unajua kitu chochote, kama unajua kusuka, kama ni hivi hapa, kama ni kufuma, kama ni kushona, jitahidi sana, fanya sana ili uelewe sana, ili uwe mzuri sana, sawa? Ili baadaye uende sehemu nzuri sana, sawa?
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Elinami Masawe, natokea Korogwe. Mimi na wenzangu tuko hapa kama mnavyotuona, grupu la Kupambana. Tumekuja hapa Gereza shule ya msingi, tumekutana na wenzetu, walimu wenzetu wakiongozwa na mwalimu Shupavu, Mwalimu Kiamia na wenzake. Tumefurahi sana kupokelewa vizuri, lakini pia tumekuta watoto wetu ambao tuliotamani kuona muda mrefu, watoto wenye uhitaji maalum, na tumewaona kwa kweli. Ni tunawapongeza walimu ambao wameweza kuwa nao kwa muda wote na kuwalea na kuwakumbatia hivyo walivyo na kuwatunza. Ni jambo kubwa la heri na tunawapongeza sana walimu. Labda niwashukuru tena wenzangu ambao nimefuatana nao na kuwashukuru kuwa wamekubali kubeba hili jambo.
Kwa majina naitwa Zuena Twaa, ni katibu wa kikundi cha Kupambana Group. Tulipofika eneo hili tumeweza kubaini kuwaona watoto kuwa wana vipaji vya kuweza kuleta maendeleo katika maisha yao baadaye, kwa sababu tumeona wameweza kutengeneza vitu kama hivyo, wamefuma kacha, ambayo hii kacha ni kama wataweza kujiajiri wenyewe. Pia tumeona mabustani ya mchicha, tumeona watoto wengine wameingia kwenye ujuzi wa kupika vyakula. Hii inaonyesha jinsi gani wazazi wasiwafiche watoto wenye uhitaji, kwani watoto wana vipaji mbalimbali ambavyo vinaweza kuwakomboa, na asione mtoto mwenye uhitaji kwamba ni tatizo kwenye familia. Kumbe mtoto mwenye uhitaji ndiyo mtoto anaweza kumkomboa na kuikomboa familia inayowazunguka.
Naitwa Mwanaidi Ali Satu, ni mwana Kupambana Group. Nimejisikia faraja sana kuja kuona watoto na pia nimepata huzuni kubwa kuwaona watoto kwa kweli. Mimi kama mzazi na hawa walimu kwa kweli tunawapongeza sana, kwa sababu hii kazi si ndogo. Hii kazi ni kubwa, hii kazi inahitaji moyo, inahitaji uwe na moyo wa dini, yani wa imani ndio uweze kufanya hii kazi.
Kwa hiyo mimi nimepata faraja sana. Ninaomba na wengine ambao wako majumbani wawalete watoto wao, wasiogope kuwaleta hapa. Pana huduma nzuri, watoto wako vizuri, wanasoma na wana vipaji. Kuna mmoja hapo amefanya mitihani amepata wastani wa B ambaye yuko darasa la 4. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, nimefurahi kwa kweli.
Nikiripoti kutoka hapa shule ya msingi Gereza iliyopo kata ya Magila Gereza, halmashauri ya Korogwe Vijijini mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.